Wahudumu 8 wa afya wamefariki tangu ugonjwa wa korona kuripotiwa humu nchini. Kifo cha muuguzi Marian Awuor hapo jana kikiibua maswali kutoka kwa muungano wa wauguzi nchini kuhusu utayari wa serikali za kaunti kuwahudumia wagonjwa wa COVID-19.
Akiwa na umri wa miaka 32 pekee, muuguzi Marian Awuor alivuta pumzi ya mwisho katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Kisii tarehe 2 mwezi huu alipokuwa amelazwa baada ya kuugua ugonjwa wa COVID-19. Mapema hii leo wenzake katika hospitali ya Rachuonyo, kaunti ya Homa Bay, wakifanya maombi kumkumbuka mmoja wao ambaye kwa kiasi kikubwa huenda aliambukizwa akiwa kazini. Marian ni muuguzi wa tatu kufariki humu nchini kutokana na ugonjwa huo.
Marian Awuor Adumbo, a 32-year-old registered nurse, used to render her selfless service at Rachuonyo Sub-County Hospital. She passed on at the Kisii Teaching and Referral Hospital yesterday evening. She has left behind her less than a week-old infant that she delivered at the hospital. Her death brings to 8 the number of healthcare workers that we have so far lost to the disease in the country.
Muungano wa wauguzi nchini sasa ukizitaka serikali za kaunti kuweka mikakati ya kuhakikishia usalama kazini, siku chache baada ya halmashauri ya kutathmini ubora wa bidhaa KEBS kutaka barakoa zilizowasilishwa kwa wahudumu wa afya katika kaunti ya Kisumu kurejeshwa.
Even as the nurses and the health care workers are donning the PPEs, they get torn in the process, even before they go to the clinical environment. We've examples of masks. You cannot even call a mask. Maybe it's been extracted from a leso.
There could be PPEs that might be substandard, being provided through other sources. We are very vigilant in making sure that the products that are used there, any health products and technologies that are out in use there, meet our requirements, our regulatory requirements, and our standards.
Wahudumu wa afya wasiopungua 400 tayari wameambukizwa ugonjwa wa COVID-19 nchini.
The government and the employer has neglected their duties, and I'm telling you, in the next few days, the health workers will not be able to perform their duties as expected, and then we'll find ourselves in a mess.
Kwa sasa muungano wa wauguzi unataka serikali za kaunti kuwaajiri wahudumu wa afya wa kutosha pamoja na kuhakikisha malipo yao kwa wakati unaofaa. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.